Madam, unaona namna ambavyo huyu Mr. Lee ambavyo anatuharibia katika mitandao ya kijamii. Yaani anaandika kwamba sisi tumechukua wawekezaji wake and then tumechukua wale wateja wake wote. Sasa huyu Mr. Lee sijui hata tumfanyaje. Yaani anataka kujifanya kama vile Gonzale Enterprise imemnyang'anya kila kitu, wakati yeye ni stupidity yake. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya hivyo. He? Madam, sasa tunamfanyaje huyu? Nahisi huyu Mr. Lee hanijui vizuri mimi Chantel, na nitakwenda ofisini kwake sasa hivi, wala hata sitopoteza muda. Haiwezekani yani akae anashindwa kufanya biashara kwa ajili ya upumbavu wake, ameendekeza mapenzi alafu anakuja kusema kwamba sisi tunamharibia. How? Wateja wake tuliwaambia waje katika kampuni yetu, niliwavuta katika Gonzale Enterprise. Yaani inabidi niende nikamwone, kwa sababu huu ni ushenzi na huu ni upumbavu. Lakini sidhani kama pia wawekezaji wangu wanaweza wakaamini hichi ambacho anakiandika katika mitandao, eh? Yaani huyu Mr. Lee sijui ana akili gani, yaani ana akili mbovu. Madam, anaonekana huyu ni mfamaji na mfamaji huyu haishi kutapatapa. Mimi wacha nikushauri kitu, tuwaandikie wale wawekezaji wetu kwamba hii ripoti ambayo anatoa Mr. Lee kwenye mitandao ya kijamii haina maana yoyote na haihusiani kitu chochote na Gonzale Enterprise. Gonzale Enterprise tunafanya kazi kwa viwango vya hali ya juu na tunafanya kazi kwa nidhamu ya hali ya juu, na pia tutahakikisha kila kitu chao kinaenda sawa. Au madam, wewe waonaje hiyo? Andika hiyo email kwa wawekezaji wetu and then mimi wacha niende nikaonane na huyo Mr. Lee kwenye kile kikampuni chake uchwara, alafu then nitarudi. Umesikia Gabriela? Wala hata usisite, waandikie kila kitu, kwa sababu sisi hatuna kitu ambacho tunaficha. Kila kitu chetu kiko wazi. Sasa kwa nini tufiche? Sioni sababu ya sisi kuweza kuficha. Huyu Mr. Lee ni kweli ni mfamaji, aishi kutapatapa, na yawezekana kuna kitu ambacho anakuwa anakitafuta na anataka tuanguke wote. Mimi sitokubali kuanguka kwa sababu mimi sio mjinga kama yeye. Sawa madam, wacha mimi ni draft hii email and then nitakutumia katika email yako, utaisoma, utaniambia kama I did good ili ni send ama nitulie uisaishe kwanza ili tuweze kuituma, na tunatakiwa tuitume leo hii hii bila kuchelewa, ili tuonekane ni namna gani ambavyo tulivyo tunafanya kazi kwa uhakika. Sawa Gabriela, hakuna tatizo. Wacha basi mimi niende, tutaendelea kuwasiliana na usiache kunitumia kwa haraka pindi utakapomaliza tu. Sawa madam, ila angalia kule unakoenda, usiende kuleta tatizo kwa sababu tayari tuna tatizo. Na angalia huyo Mr. Lee asije akakuframe, kwa sababu watu wa namna hii wanakuwaga so desperate kufanya chochote kile ambacho wanakitaka. Haya, uwe na siku njema madam, na take care of yourself. Asante Gabriela, usijali, mimi niko very smart kuliko hata huyo Mr. Lee. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo. Baba, shikamoo. Unawahi ofisini baba yangu? Yaani unanionyesha namna gani ambavyo unavyojituma katika hii ofisi. Baba, lakini mimi nina jambo ambalo nimekuja kuzungumza na wewe.
Marahaba binti yangu, habari za kwako mama? Nafurahi kwamba umekuja, umeamka salama, hata wewe unajituma, kwa sababu hatujapishana sana katika kuingia katika hii ofisi. Mi nafurahi kuona watoto wangu wakiwa wanajituma sana hapa kazini. Haya sasa binti yangu, nakusikiliza, niambie, una tatizo gani? Leo umekuja na jambo gani? Kwa sababu mambo yako ambayo unakujaga nayo hapa huwa yananisaidia sana katika hii ofisi na inanifanya hata mimi mwenyewe niweze kurudi nyumbani nikapumzike kwa amani kabisa, nikijua nimeacha watoto ambao wanafanya kazi kweli kweli.
Baba, kwa bahati mbaya sijaja na jambo ambalo ni productive katika kampuni, lakini nimekuja na jambo la mdogo wangu Sharon. Sharon amefanya utovu wa nidhamu hapa kazini na alikuwa anagombana sana na yule mama ambaye mfanya usafi na anamjibisha majibu ambayo sio mazuri. Sasa kwa hapa ofisini naona hicho kitendo sio kitendo kizuri, kwa sababu unapokuwa unaweka bias kati ya wafanyakazi na wafanyakazi na unakuwa una mfavor mfanyakazi mmoja, mwingine unakuwa unamwacha kwa sababu yeye ni mtoto wa boss, hiyo inakuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo nikaamua kumsimamisha Sharon kazi, nikamwambia aende nyumbani kwanza kwa muda, alafu akijisikia sasa anataka kufanya kazi muda na wakati wowote aje. Ijapokuwa Sharon alichukia, lakini hakujua kwa sababu gani mimi nimefanya kile ambacho nimefanya. Naomba uzungumze naye baba, kwa sababu mimi na yeye hatuwezi kukaa meza moja tukazungumza, lakini sicho kitendo kizuri ambacho alikifanya, anatakiwa abadilike.
Na kitu kingine anatakiwa atambue kwamba hii ni kampuni ina watu wengi. Bila hawa wafanyakazi, yawezekana labda hii kampuni isingefika hapo ambapo imefika, na inapata pesa kulingana na namna ambavyo tunajibeba na tunabeba wafanyakazi wetu. Sasa unapomfanyia mfanyakazi hivyo, akitoka akaenda akasema huko nje, inakuwa haileti picha nzuri baba yangu. Ndo maana nimekuja ili nikueleze ujue ni kitu gani ambacho kimetokea. Kwa upande wa yule mfanyakazi mwingine Zamira, yule nimeshampatia warning na pia nilimpa adhabu. Sasa hivi badala ya kufanya kazi zake anadeki choo, na naona sasa hivi nidhamu yake kidogo inarudi, na nimemwambia kwamba nikiona anaendelea hivyo mimi sitokuwa na hiari na yeye, nitamwacha tu aende akatafute kazi mahali pengine.
Oh yes, thank you God. Sasa naona naanza kupata warithi wa kwenye kampuni. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Katika kampuni hakuna mtoto wa baba, mtoto wa mwenye kampuni, mtoto wa nini. Hiyo kitu hakuna. Unatakiwa usimamie haki na utende haki, ufanye kile ambacho kinatakiwa kifanyike katika kampuni na sio vinginevyo. Mimi nafurahi sana kuona unafanya hivyo sana, yani nafurahi kuona hivyo sana mwanangu. Na kakako Marco pia anafanya kazi nzuri sana, na ndio maana nataka yeye ataongoza kampuni, alafu wewe utafuatia, utakuwa una run kampuni nzima. Bado sijawapa authority nzima, lakini nakaribia kuwapa authority nzima, kwa sababu mnanifurahisha, mnafanya kazi ambayo mimi naipenda na mnafikiria outside the box. Umesikia mwanangu? Yaani umenifurahisha sana leo.
Amina, njaa inaniuma hatari. Hebu nipatie chochote kiko huku jikoni na mimi nile jamani. Njaa inaniuma. Yaani jana huwezi amini, jana tumepita kavu. Yaani jana nilipata hela kumnunulia mamangu tu chakula. Mimi unafikiri niliweza kula? Sikuweza kula. Sikuweza kula hata kidogo. Yaani hata kijiko kukiweka kwenye mdomo sikuweza, kwa sababu tulikuwa hatuna hicho chakula. Na unajua mambo yameenda vibaya. Yaani mwezi huu mambo yameenda vibaya kweli kweli. Mama yangu ameumwa zaidi, kwa hiyo pesa yote nimepeleka kwenye matibabu. Amina, nisaidie kitu chakula, kama kuna mandazi, kuna vitumbua, kuna chochote kile. Hata kama cha bosi we nipe tu mimi nile. Amina, yani rafiki yangu. Yaani alafu unajua kwamba ni mimi tu pekee ambaye uko naye hapa ofisini kama rafiki yako. Japo tunagombana sana, lakini mimi naona mimi na wewe ni marafiki kabisa. Yaani tunaweza tukafanya kitu. Hey, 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 taratibu, taratibu. Njoo kwa utaratibu. Tufanye kitu mnani, mimi na wewe, nani? Na wewe. We kimbele mbele. Mimi nifanye kitu na wewe. Hey, wewe, mtoto, hebu acha balaa. Ukiwa na njaa unaongea maneno mengi, yaani unanisifia, unanipamba kama bibi harusi wakati wa harusi yake anavyopamba. Utasema sasa ameshuka kutoka mbinguni. Kumbe ni hapa hapa tu yupo, ni ile ma makeup na ma lipstick na vitu kama hivi. Na sawa sawa na wewe unavyonipamba. Hebu wacha maneno yako wewe. Hey, mimi nitokane wapi na wewe? Si nitakuwa kichaa? Wewe sema tu unapenda, yani unapokutana na Amina, Amina the superstar. So, unajua mimi ni superstar wa siku nyingi. Alafu mimi ni mdosi. Tumeshazoea kuishi kidosi. Unajua mimi nina mume wangu anaitwa Dorian. Dorian ambaye dada yake ana kampuni. Unataka nikuagizie huko ukaombe kazi? Usinione tu niko hapa. Yaani yawezekana mimi nimewekwa hapa kuchunguza chunguza vitu. Huwezi jua. Huwezi jua. Kwa hiyo usinidharau. Amina, kampuni gani? Yaani wewe kampuni alafu uwepo hapa unachunguza chunguza. Yaani washindwa kukupa kazi nyingine, wakupe kazi ya usafi na kazi ya kudeki vyoo, na kupeleka chai. Hiyo ndo kazi ambayo umeletwa hapa kwa ajili ya kuchunguza chunguza. Amina, umeishiwa ndugu yangu. Ni kampuni gani hiyo unasema ya ndugu yako? Kwa sababu mimi mwenyewe natafuta kazi. Naweza nikajaribu huko kwenye kutafuta kazi nikatumia jina lako nikapata kazi. Amina, hebu niambie ni kampuni gani hiyo? Iko wapi? Iko maeneo gani? Ni nani ambaye ni bosi wa hiyo kampuni? Hebu nipe au majibu, kwa sababu yani hapo uliponiambia hivi utumbo hata angalau umepanda juu ukaacha kutetemeka tetemeka. Amina, hebu nipe hizo taarifa bwana, acha kuniangalia kwa jicho hilo. Hey, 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 wacha bwana. Usiniambie sasa unataka uende ukaombe kazi. Alafu hii kazi ya kufanya usafi hapa umwachie nani? Unafikiri mimi Amina narudi tena kwenye kazi ya chooni? Hiyo kazi nimekuachia wewe. Sasa sikiliza nikwambie, huko Gonzale Enterprise ukaenda ukantaja mimi Amina, nakwambia watakutoa ndima ndima. Yaani watakavyokukimbiza hautoamini macho yako. Yaani watakutoa kwa sababu mimi na wale watu hatuna historia nzuri, japo ni kampuni ya mume wangu. Sasa unafikiri mimi nakutania? Hey, naenda kataje Amina uone. Yaani watakukata hata iko kisigino, kwa sababu wale yaani niliwafanya kitu ambacho hawajai kufanywa katika haya maisha yao yote. Haya, nenda kaombe kazi. Lakini mimi nafurahi ukienda pale kwenye ile kampuni, angalau utakuwa unanipa taarifa taarifa. Mimi sina kujua wewe ni pepeta, kifua chako hakikai, yaani hakina pumzi. Yaani huwezi kuvumilia na kitu dakika mbili. Utakuja tu kuniletea taarifa.
Kwa hiyo nitampata tena Dorian wangu. Na usifike pale ukafikiri eti unaweza ukaenda ukawa na Dorian. Dorian ni wa kwangu mimi, ni mali yangu. Ni mume wangu halali wa ndoa. Tulifunga ndoa. Japo wakati huo tunafunga ndoa, akili yake haikuwa vizuri. Lakini mimi nakwambia ni mume wangu na ndo Mungu ambaye ameniandikia haya maisha ambayo napitia sasa hivi. Najua ni maisha ya muda tu, kwa sababu ya kile kinyako chake kidogo kidogo ndo ambacho kimenisababishia mimi matatizo yote haya. Ana kinyako kidogo kinaongea iko, kinaongea ni kama panya aliyebanwa na mlango. Ha, Amina. Sasa kama umeshawahi kuwa na mume ambaye ana pesa namna hiyo, sasa wewe una buguzi buguzi nini hapa? Mbona unapiga blanda blanda? Mimi ningekimbia, yani ningemng'ang'ania huyo mwanaume mpaka kwenye ugoko wake. Yani ningelia, ningeburutika. Ya. Mimi nije nifanye kazi kwenye kampuni ya watu kama hawa? Maanake hawa watu ambao unafanya nao kazi ni wanyama, wala hata sio binadamu. Hebu angalia kama huyu mtu mfupi ambaye unamuita mtu mfupi, mwenyewe anajiona kama ni boss, anajiona kama kampuni ni kubwa, kumbe kampuni yenyewe sisi ndio ambao tunamsaidia ingefika hapo ambapo imefika. Wewe Amina, si tukane tu tuondoke zetu. Tuondoke pamoja tukatafute hiyo kazi hapo Gomzale Enterprise. Wewe waga unatumia makalio kwenye kufikiria, yaani hautumii akili hata siku moja, kwa sababu ungekuwa unatumia akili usingekuwa unaongea vitu ambavyo unaongea. Huwezi kutukana bosi wako kabla hujapata kazi. Wewe umepata kazi, umepata kazi ama unaenda kuomba, unatukana bosi alafu unaenda kuomba kazi, alafu kule ukikosa, yaani na wewe ninavyokujua ulivyo na kisaa pengo ulivyo, yani unavyorukia mambo. Hey, mimi nakwambia wewe pale huwezi kuajiriwa. Kuna huyo boss anaitwa Chantel, unamjua? Hey, yani atakuondoa. Hataki watu wenye pepe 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 pepe. Yani lazima atakuondoa. Sasa tukana boss wako, nakwambia utakula makaratasi. Na wakati huo sio unanivizia mimi Amina huko barabarani, usubiri eti nipiite ndo uniombe upate chochote, kwa sababu sitokupa chochote. Haya, we nenda kaombe kazi. Kula mandazi pale, nenda kaombe kazi. Lee mwanangu, hebu niambie kampuni inaendeleaje? Manake ninavyokuona sura yako, yani inaonekana mambo sio mazuri kabisa. Alafu mbona you are not smart? Alafu unavaa manguo ya namna hiyo? Baba, ni nini tatizo? Nilimuona mke wako kule kwenye store yake ambapo anauza nguo. Unajua yule mwanamke amepata sana nguvu baada ya wewe kumtia nguvu. Ni nani ambaye amemfungulia ile duka? Kwa nini ulipoteza hela katika kumfungulia yule mwanamke duka? Hiyo hela si ungefanya kitu kingine? Ama ungeleta hapa mamako ningewekeza katika kitu kingine? Ni hata ningekusaidia basi hiyo kampuni yako inavyoenda chini.
Yaani mama, huyo mchawi ambaye umenitajia, huyo mchawi ndo ambaye anasababisha matatizo yangu yote haya. Hebu look at me mama, namna ambavyo nimebadilika, Mambo yamekuwa hayaeleweki, yani kampuni yani imebaki kidogo tu ianguke. Sina namna mama yangu ya kuweza kufanya ili niweze kuinyanyua ile kampuni. Vitu vyote naona vimeniangukia, yaani sijui niende kupande, sijui niende kulia, sijui niende kushoto, yaani sielewi. Yaani kama ni gari sasa limeanza kwenda mrama. Huwezi amini mama, I have to sell all my cars ili niweze kuwekeza tena katika ile kampuni mama? Yaani huyu mwanamke amekuwa ni kisirani katika maisha yangu, sijui kwa nini, yaani sijui kwa nini, sijui ametumia dawa gani. Mama, hebu kamwambie kama kuna dawa ambayo ametumia aiachie, kwa sababu ananimaliza mamangu.
Lee, mimi nilikwambia kuhusiana na huyu Latfa, haukunisikiliza na ukaenda ukaoa. Sasa ulitaka mimi nikufanyaje? Na ulianguka katika penzi zito eh? Lee, angalia sasa hivi maisha yako wewe na ile kampuni, kwa sababu huyo mke wako ambaye unamzungumzia kwa sasa tayari ana kampuni. Ile ni sawa na kampuni, ikikuwa ile ni kiwanda, na unamjua Latfa huwaga hapendi kuonekana ameshindwa. Ina maana kwamba pale atapambana to the extent ambayo atafanya ile kampuni itakuwa. And guess what? Kampuni itakuwa. Sasa wewe umebaki na nini mwanangu? Angalia tusije tukaongea kwa upande wa Latfa, kumbe huyu Erika ambaye umemleta ndo mchawi, ndo ambaye hana riziki. Unajua kila mwanamke ana nyota yake unapokuwa naye. Sasa angalia katika akili yako. Mimi Latfa nishaongea naye na nimempa vya kumpa, siwezi rudi tena.
Mama, hapo kwa huyo Erika unataka kuniuzi, kwa sababu Erika namna ambavyo ninampenda, yaani huwezi kumwongelea vibaya kabisa, na mimi nikasimama hapa na kusikiliza mama. Yaani ukitaka tukosane mama yangu ni kuhusiana na huyu Erika, eh? Mama, we ongea vitu vingine ambavyo vinaweza vikanisaidia katika kampuni yangu, lakini sio kumwongelea Erika. Hiyo haiwezi ikawa hivyo na siwezi kuruhusu kabisa.
Yaani mwanangu, Afadhali hata umekuja, kwa sababu dada yako ananiuzi, yaani akizungumza tu huko mdomoni kwake hakuna kitu ambayo inatoka nzuri. Yaani ananiona kama mimi ni gaidi, kama mimi naweza hata nikateketeza hii nyumba. Unajua dada yako Flora hajui kama mimi ni mama yake, eh? Hajui kama mimi ni mzazi wake, kwamba namlinda na vitu vibaya. Yaani ameenda huko Joseph Enterprise, yaani anajidai kama yeye ndo mwenye ile kampuni, eh? Baba yake sasa ndo mwenye kampuni, asijue Joseph leo au kesho ameanguka ti, hata wale watoto wanaweza wakamfukuza. Yaani Flora sijui nitamweleza vipi aelewe, hiyo kichwa yake ikawe vizuri, kwa sababu kichwa yake haijakaa sawa sawa. Lakini mama, mimi mbona dada Flora amenieleza kila kitu mama. Wewe mbona ulienda kufanya mambo ya ajabu hivyo? Eh? Sasa ungemuumiza huyo Sara ingekuwaje? Huone mama, mjomba hata angekataa kunilipia ada. Unajua ada yangu inayokuja ni kubwa zaidi, kwa sababu kuna na vitu vingine ambavyo tunatakiwa tuvifanye shuleni. Mama, una hela za kulipa? Eh? Sasa mbona umeenda kuchezea hela kwa huyo sijui na mafuru, sijui mafuvu, sijui kitu gani? Mama, hebu angalia bwana. Usio unafanya mambo ya ajabu ajabu. Eh? Mama, punguza hasira. Mimi kila siku sinakwambiaga. Ndio yule ni adui wetu, lakini tupigane naye kimya kimya. Sasa unapigana na mtu mpaka anajua. Hebu angalia sasa alivyokung'oa nywele. Eh? Kama una para la msiba mamangu. Eh? Mama, hebu kuwa bwana, wewe ni mtu mzima ujue. Rose, na wewe unataka kuungana na dadako. Usiniambia sasa umeungana na dadako. Rose, eh? Kama unataka razi yangu, ungana na huyo dadako. Kwa sababu huyo dadako, yani anaenda tu hatumia hata akili. Rose, usiwe kama dadako. Yaani wewe ni kipenzi ambacho kimegandana na moyo wangu. Hauwezi kufanya mambo kama dadako. Eh? Wewe, yaani mpaka mimi mama yako nimeamua nifanye hivyo. Kwa sababu nimeona kuna vitu ambavyo vinanifika mwisho. Unajua, Joseph alikuwa sio mimi wa kuniondoa nyumbani kwake, akaja akanitupa kwenye hiki kibanda. Yaani kama tumekaa kile kibanda sasa cha M-Pesa, Tigo Pesa. Eh? Wewe unaona hii ni nyumba sasa. Hebu angalia anavyofukuta moto. Eh? Yesu mama, muombe Mungu, tema mate chini. Unajua mama, hii nyumba ni nzuri sana. Mama, mjomba amekujengea nyumba nzuri. Hebu angalia kila kitu ametuwekea ndani. Yaani hata tungekaa miaka yetu yote tusingeweza kujenga hii nyumba. Mama, sio kwamba mimi naungana na dada. Mimi unanijua kabisa niko upande wako na mimi nakupenda kuliko kitu chochote. Yaani lakini mama, wewe kuna vitu ambavyo unafanya mama yangu unakuwa unakengeuka. Kuna vitu ambavyo unafanya haviendi sawa. Hey, mama, mimi Rose kabisa nikugeuke. Siwezi kukugeuka mamangu. Lakini mama, badilika, wacha hasira, punguza hasira. Hasira ni hasara. Sawa mama?
Sister, umesema kwamba unataka kuwa msanii, si ndio? Sawa, mwonekano wa kisanii tayari unao, kwa sababu namna ambavyo ulivyo msanii ndivyo anavyotakiwa kuwa. Haya sasa, hebu imba nikuone sasa namna ambavyo utakavyoimba mbele ya watu, na umesema unaweza ukaimba karaoke. Sasa hebu imba nijue kama nakutafutia matamasha, nakutafutia tunaenda tuna rekodi ama vitu gani ambavyo tunaenda kufanya. Hebu imba kidogo, nipe akapela hiyo niweze kusikia.
Yaani mimi napiga madude, napiga madude, naangusha madude, yaani ni vitu tu. Natupa huku vitu, natupa kule vitu. Yaani wewe, acha kabisa. Yaani hii sauti ambayo itatoka, yaani haujawahi kusikia mahali popote. Hey, hey. Wacha bwana, nianze sasa kuimba. Unataka niimbe tuimbo twa mapenzi? Unataka niimbe tuimbo twa kusaka rumba? Unataka niimbe ngoma za kuokotea marage na mahindi huko kijijini? Ama unataka zile za kufugia makondoo, ng'ombe na mbuzi? Chagua hapo, nianze kupiga vitu.
Hebu sister, usinitanie ujue. Unajua mimi nimekaa hapa na kusubiria na kusikilizia. Eh? Hebu imba wimbo wowote. Hizo za mbuzi, makondoko, sijui kitu gani hizo utaenda kuimbia kijijini kwenu. Hapa nataka wimbo ambao utauza mjini hapa. Hayo hizo nyimbo za ajabu ajabu hapa sizitaki, nyimbo za kiduanzi. Umesikia wewe?
Producer Makorokocho, na wewe una hasira, hebu punguza hasira bwana. Mimi si nilikuwa nakuambia aina za nyimbo ambazo niko nazo? Ndo nyimbo ambazo nazijua. Wacha basi nikupigie mavitu. Anza kupiga, nipe mabiti. Yaani lile la tu nta tu nta, ili niweze kupata steam za kuweza kuimba vizuri.
Aisee wewe, ukifanya mchezo nitakutoa hapa studio sasa hivi. Usinipotezee muda, unajua mimi nilikuwa na rekodi vitu vyangu. Eh? Unajua mimi nina show, alafu una kazi ya kunipotezea muda. Hebu imba hicho unachokiimba bwana, mimi nikisikie. Kama unataka kweli, na kama hautaki, hata ile pesa ambayo umenipa siwezi kukurudishia. Umesikia? Ufanye tu uondoke, uende nyumbani.
Mwalimu wetu kuondoka atuletea uchungu, mwalimu wetu kuondoka atuletea uchungu. Macho yanalengalenga, machozi yanatutoka, macho yanalengalenga, machozi yanatutoka, machozi yanabubujika, bubujika, bubujika, bubujika kabisa. Mwalimu kutuondoka anatuletea uchungu, uchungu mkubwa sana mpaka tunalialia. Hesabu atatufundisha nani mwalimu kaondoka?
Hebu fanya utoke hapa studio, toka hapa studio haraka kabla sijakanyaga hicho kichwa kama tanuru la moto. Umesikia wewe? Hebu toka, umeshanipotezea mteja wangu na umenipotezea na muda wangu, alafu unanifanyia mchezo mimi. Mwalimu anahusiana nini hapa? Hapo unajua umekuja studio, unakuja kumwimbia mwalimu wako eh? Wewe huyo mwalimu wako mimi ananihusu nini? Hebu fanya binti, haya toka,
He, producer Makorokocho, yaani unaruka unataka sasa mpaka hata kujamba. Wacha mi niende, wala hata usiwe na shida, mi nitaondoka. Kama kawimbo kangu umekakataa, basi wacha mi niende nikarekodi studio nyingine.
naomba uende, toka, fanya uende kabla hujanipandisha hasira zaidi. Msanii gani wewe? Labda ukaimbie nzi chooni. Hebu fanya utoke bwana.